Ametununulia zawadi hii. Damu yake ya thamani imetufanyia hayo. Tunachohitaji ni kuikubali zawadi hii, kuikubali bure, kuipokea bila gharama yoyote. Tumebarikiwa kuwa na zawadi kama hii. Waumini wa Agano la Kale walilazimika kutoa dhabihu za wanyama, lakini kizazi chetu cha waumini hupokea msamaha bure. Sisi ni kizazi kilichobarikiwa, kizazi chenye uwezekano wa mambo yote. Tunapaswa kufurahia zawadi hii ya bure, zawadi ya ajabu iliyoje! Zawadi ya wokovu. Yesu ametununulia zawadi hii. Damu yake ya thamani imetufanyia hayo. Tunachohitaji ni kuikubali zawadi hii, kuikubali bure, kuipokea bila gharama yoyote. Hatuko tena chini ya sheria, sheria ya Musa, sheria ya dhabihu za wanyama. Sisi ni kizazi kilichobarikiwa, kizazi chenye zawadi ya ajabu, zawadi ya ajabu iliyoje, zawadi ya bure, zawadi ya wokovu. Yesu ametununulia zawadi hii. Damu yake ya thamani imetufanyia hayo. Tunachohitaji ni kuikubali zawadi hii, kuikubali bure, kuipokea bila gharama yoyote. Yesu amelipa gharama yote. Tunachopaswa kufanya ni kumpenda, kumpenda kwa mioyo yetu yote, kumpenda kwa akili zetu zote, kumpenda kwa nafsi zetu zote. Ametupa zawadi. Yesu mwenyewe ndiye zawadi kutoka kwa Mungu. Zawadi ya ajabu iliyoje! Zawadi ya wokovu, zawadi ya wokovu. Yesu ametununulia zawadi hii. Damu yake ya thamani imetufanyia hayo. Tunachohitaji ni kuikubali zawadi hii, kuikubali bure, kuipokea bila gharama yoyote. Tutainua sauti na mikono yetu kwake, ametufanyia hayo yote. Utukufu kwake yeye aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuja. Jina lake takatifu libarikiwe.